Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa QTV Tanzania? Ukiwa na presenter wako Samkibo Music aka Waga Simalizi, Waga namaliza kama hivyo. Bwana, mbele yako bwana niko na mwanamuziki. Naweza kusema ni mwanamuziki kwa sababu anafanya muziki mzuri. Na huyu anaimba nyimbo za Injili za kumtukuza Mwenyezi Mungu, na tutafanya naye exclusive interview tupate mawili matatu toka kwake na muziki wake pia wa gospel una changamoto gani, tutafahamu hapo. Bwana, mambo vipi?
Bana safi bana.
Uko poa?
Niko fresh.
Watanzania wanataka kukufahamu kwamba jitambulishe kwanza, tukujue, wengine wakujui kwa sababu
Ya, mimi kwa majina naitwa Emmanuel Gerald Kaloli, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hebu tupe kionjo kidogo.
Umenitoa kwenye majaribu, umenifanya mpya, na moyo wangu na amani, kila kitu kipya. Ni yeye ndiye Baba. Amen.
Amenifanya. Inatosha bwana. Nyimbo nzuri sana, waga naipenda sana hiyo nyimbo. Huyu jamaa nimefahamiana naye kitambo sana, toka mpaka tumefahamiana miaka miwili imepita.
Ya, nafikiri kama miaka miwili hivi.
Bwana, nataka nifahamu kwamba saizi una nyimbo ngapi kwenye platform zako za kutupia nyimbo?
Ya, sasa hivi nipo kwenye nyimbo kama tatu hivi au nne, nafikiri kitu kama hicho hapo.
Na nyimbo zako zinapatikana kwenye platform zote?
Da, bado kwenye platform zote bado, lakini nyimbo zangu zinapatikana YouTube. Kwa hiyo mtu akiingia YouTube Emmanuel Gerald Kaloli ananipata. Emmanuel Kaloli anapata nyimbo zangu. Ya, kitu kama hicho hapo.
Bwana, nataka nijue kwamba kwenye gospel hivi kuna changamoto kama wanavolia wasanii wa Bongo Flava au kidogo huku kuna kamseleleko?
Kwenye gospel kweli hakuna urahisi. Kwa sababu kwenye gospel kuna kitu ambacho mimi nafikiria kwamba hakijakaa sawa. Narudia tena, kuna msanii mmoja wa Kenya aliposti picha moja, vilikuwa kama vikatuni hivi, lakini mimi kwa upande fulani nilivyoelewa vilikuwa vinamaanisha kitu gani. Aliposti kuna kwamba watu wanapanda kwenye ngazi. Sasa wale watu walikuwa wanapanda kwenye ngazi kwa upande wa Bongo Flava, lakini kwamba wale watu walikuwa wanapanda ngazi kwa mfumo wa kushikana mkono, kwamba huyu akipanda juu anamshika mwenzake, anamshika mwenzake, anavutana. Lakini sasa kaposti kwenye upande wa gospel, kwenye upande wa gospel anapanda kwenye ngazi kwa kila mtu anapanda kivyake. Mtu akipanda juu anataka mshushe ambaye yuko chini, ambaye yuko chini anataka mshushe leo juu ashuke chini. Kwa hiyo ile pale mimi nikaelewa kwamba bado mshikamano ni mdogo sana kwenye upande wa gospel. Na kwa sababu mshikamano ni mdogo kwenye upande wa gospel, kumepelekea changamoto inakuwa kubwa sana mpaka mwimbaji wa gospel kuja kujipata yeye ni nani. Kwa hiyo hata kwa mfano ukiangalia kwamba mwaka mzima unaweza ukaisha bila kuona mwimbaji mpya wa nyimbo za gospel, lakini ukiangalia kwenye upande wa Bongo Flava, yani unashangaa mwaka unaanza tu unashangaa msanii mpya, wenyewe msanii mpya, lakini unaweza kusikia msanii wa fulani, unasikia nani Alikiba na msanii nani Harmonize na msanii, lakini unaweza kusikia msanii wa Rose Muhando, unaweza kusikia msanii wa Good Track. Kwa maana yake yeye akishatoka amemaliza. Kwa sasa hii hapa inapelekea muziki wa gospel unakuwa ni mgumu sana, tunahangaika mtaani, unapambana sisi wenyewe, support ni ndogo. Kwa hiyo kwenye upande wa gospel kikweli bado kuna changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye upande mzima wa gospel hakuna support, yani watu wana ile kukunja sana, si ndio?
Narudia tena, kwenye upande wa gospel hakuna support. Yaani mtu akiangalia interview ajue sasa kwenye gospel hakuna support. Mtu akitoka ametoka kivyake. Yaani akishatoka tu anatamani yule ambaye yuko juu amshushe chini aendelee kupanda juu. Wewe angalia kwenye list yote ya wasanii ambao wameshatoka gospel. Mwangalie Good Luck, mwangalie Rose Muhando, Bali Bukuku, mwangalie sui nani, wote akishatoka tu kivyake. Yaani wale wote ambao wamekaa nyuma yake anataka watu waendelee kuangalia. Gospel kuna support. Na kama kuna support maana yake tunaendelea kuandamizana. Changamoto inaendelea kuwa pale pale. Kwenye gospel kuna changamoto.
Kwa hiyo wewe unawashauri nini hawa wakina uliowataja hawa wasanii ambao wametangulia? Unawashauri jambo gani la kufanya ili waweze kutoa support kwa hawa wasanii ambao wanakuja upcoming?
Tusapotiane. Kwenye gospel wasapotiane. Good Luck, mwangalie mdogo wako ambao uko nyuma huku, mshike mkono, anapenda kuimba, mshike mkono. Unaona?
Ina maana kumbe wanatuonyesha tu pale wakiwa stage nini bwana hivi tutasaidiana, kumbe kuna kitu bwana.
Hamna kitu. Mimi naongea kabisa na wachana, hamna kitu kwenye bana gospel wapendani.
Bwana tu labda kwa namna nyingine. Mimi ninavyojua wasanii wa gospel kidogo wanashikamana, na leo nimejua ukweli kwamba kumbe wasanii wa gospel bwana wanatuigizia, hawapendani kabisa. Wewe labda kwa saizi Kafika kijana hapa anataka na yeye anaimba, anatamani kufikia ulivyofikia wewe. Utamsaidia au itakuwaje?
Mimi sio kusaidia kijana. Yaani mimi ndoto yangu ni kufungua lebo. Yaani kufungua lebo sasa sio kijana mmoja, kusaidia vijana ndo ndoto yangu mimi. Yaani kufungua lebo. Yaani kufungua lebo, yaani kufungua lebo kabisa nisaidie vijana. Sio mimi peke yangu. Yaani bora mimi nisitoke, lakini naona kwamba kijana angeweka kwenye mziki atoke. Bora mimi nisitoke, lakini vijana ambao wanahangaika kwenye mziki, kwenye upande wa gospel atoke. Mimi bora nisitoke, lakini vijana naona kwamba wanasonga mbele. Mimi ndoto yangu sio kumsaidia kijana, ila ni kufungua lebo kabisa. Kuanzia mimi naanzisha lebo za gospel zianze kuwepo.
Nataka kwa kumbe ndo maana wasanii wa gospel wengine wanakimbilia kwenye Bongo Flava. Ni maana tatizo lake ndo hili hapa ambalo hawasaidiani, maana yake hawashikani mikono, si ndio?
Gospel narudia hatupendani, gospel narudia hatupendani. Naongeza sauti Mama Samia asikie. Hatupendani kwenye gospel.
Bwana, kwenye gospel nyie hampendani. Hiki kitu sio kizuri, na mimi bwana sitaki niseme mengi, yeye mwenyewe kasema bwana kwenye gospel nyie hampendani, mna roho ya kukunja. Bwana, mimi naitwa Samkibo, ndo presenter kwa leo, na nipo na Mr. Emmanuel Karoli, ni mwimbaji wa gospel ambaye anafanya vizuri sana. Watu labda wakitaka kupata nyimbo zako sehemu gani unapatikana sana, ili wengine saizi wanasikiliza, wanatamani kusikiliza nyimbo yako, wakujui, ndo wanataka kukujua saizi, wanataka kujua kwamba nyimbo mara mwisho ulitoa nyimbo gani, una muda gani hujatoa nyimbo. Hebu tuambie.
Wimbo wangu wa kwanza nimetoa 2021. Nilipotoa wimbo wangu wa kwanza nikatoa na video. Wimbo unaitwa Mvua Ilinyesha. Mvua Ilinyesha. Nimetoa 2021. Alafu wimbo wa mwisho nimetoa mwezi huu hapa unaitwa Tengeneza Maisha Yako na Mungu. Mpaka sasa hivi una wiki kama mbili tu. Kwa maana wimbo wangu wa mwisho nimetoa mwezi huu hapa. Kwa maana nyimbo zangu zote zinapatikana YouTube. Kwa hiyo ukihitaji kunipata nyimbo zangu zote zinapatikana YouTube. Kwa bahati mbaya platform zingine sijaweka nyimbo zangu. Huo niko na mpango wa kuweka nyimbo zangu kwenye platform zingine, kwa nyimbo zangu zitakuwa zinapatikana kwenye platform zingine, lakini kwa sasa bado napatikana YouTube peke yake. Kwa hiyo ukinihitaji na mwingie YouTube, nikishare link yangu naomba usubscribe, ufungue link, nikutumia link naomba ufungue.